Nafasi hii leo ya kumwaibisha shetani kwa sababu amenipigania, yani nashindwa hata kuelezea, nikianza kuelezea jua litazama. Amenipigania vya kutosha, namshukuru Mungu. Yaani yote kwa yote amenipa amani, kwa sababu nimeona watumishi wengi wamepita hapa wanaimba wanaelezea amani. Amenipa amani kiasi kwamba yani nashindwa kuielezea. Labda yani niendelee kushuhudia afu utaelewa mbeleni.
Anza tu hapa.
Yaani ni hivi, yani anze kwenye mateso nilikopitia. Biashara yangu nauza nguo. Nguo zangu nauza kwa kutembeza. Kipindi cha nyuma shetani alinipiga, yani mpaka yani sijui nisemaje. Nilikuwa natembea, naweza nikatembea muda mrefu alafu bila mafanikio. Ina maana watu hawaoni biashara yangu. Nikijitahidi kusema nielezee jamani biashara hivi, yani watu kama hawanioni. Siku moja nikakasirika, nikakaa chini nikamwomba Mungu, nikasema Mungu, ulisema nikukukimbilia wewe hautaniacha nje na huwezi kuniaibisha.
Ndio.
Inakuwaje leo hii mimi nakuja madhabahuni kwako kila siku nasali nafanya nini? Leo hii kwa nini nakuwa bado niko chini? Nilimwomba Mungu sana kwa imani na kwa yani nilikuwa na hasira sana na shetani. Basi huwezi amini, ilikuwa Jumamosi, siku ya Jumapili nikaja hapa kanisani. Nikakuta yani Mungu alimtumia babangu yani kumfunua kwamba kwa mafunuo kulikuwa kuna ibada ya urejesho. Nikakuta baba akasema kutakuwa kuna ibada ya urejesho, yani chochote ambacho adui alikichukua cha kwako lazima kirejee.
Kinarejeshwa.
Basi nikasema, yani kwanza lile neno niliona limepenya ndani ya yani linanihusu tu mimi, nikasema Mungu asante.
Inakuhusu wewe. Ona wewe leo adui yako inamhusu kwa jina la Yesu.
Linanihusu mimi. Basi ile wiki ya ibada ya nini ya urejesho nilihudhuria ipasavyo, na kulikuwa kuna kumpiga adui. Nilimpiga yani kwa hasira zote ambazo nimeumbiwa, na Mungu alijibu, nani alijibu kwa kishindo.
Yaani alipiga kwa nguvu zote alivyoumbiwa. Na yana misemo.
Basi yani baada ya ile ibada ya urejesho, yani ile maombi ya kufanya urejesho, wiki inayofuata baba akasema yani kuanzia wiki ijayo lazima mkaone adui zenu. Nikasema Mungu, nataka nikuone, unionyeshe huyo adui, nataka nimuone na nataka unipe mamlaka niweze kumshughulikia kama alivyonishughulikia.
Ndio.
Basi Mungu wiki iliyofuatia nikawa nimekaa zangu nyumbani, ilikuwa kama Jumanne hivi. Nikalala usiku, nikaona naitwa. Yani jamani Mungu sijui nisemaje. Yani Mungu anaweza akakuonyesha, yani anakuonyesha kitu ambacho yani sijui nielezeaje. Nikamwona mtu ananiita.
Anakuita wewe sasa.
Ananiita na huyo mtu ninamfahamu, lakini sikumtegemea kama ni adui yangu, sikujua. Kuna nyumba moja nilikuwa naishi ya kupanga. Ile nyumba yani ilikuwa napotelewa sana, nguo zangu zilikuwa zinapotea nyingi. Alafu nikiuliza, yani zinapotea kwa njia tu za kutatanisha, nikiuliza kila mtu ajui. Kumbe pale ndipo walipokuwa wanachukua vitu vyangu, yani walikuwa wanachukua nyota yangu kupitia zile nguo. Nilikuja kujua kwa sababu ya hiyo nyota.
Mtu anapochukua nguo anaenda kunenea, si ndio? Awezi akachukua tu yani ikawa ana kitu anakitafuta, ndio?
Basi nilipokuja yenyewe Jumanne nikaota. Nikaota huyo mtu yani ananijia kwenye njozi, ananiita kwenye nyumba ambayo nimehamia sasa hivi naishi mpaka sasa hivi. Amesimama mlango wa nje ananiita sana, yani anaita ni kiasi kwamba ni muda mrefu. Alafu mimi ndani ya nafsi yangu nikaona nimevaa kiburi, yani nina kiburi, yani kiburi cha kutosha. Basi nikawa naona ananiita Zawadi, Zawadi, ananiita, mimi siitiki. Yani naona tu, yani nafsi yangu naona nina kiburi, asinisumbue, mimi siitiki. Aliniita siku ya kwanza sikuitika, hakuchoka. Siku ya pili tena akaniita, sikuitika, hakuchoka. Siku ya tatu tena, yani siku zinafululiza ananiita, hakuchoka. Na siku zote alikuwa akiniita, nilikuwa naamka usiku namuomba Mungu, nasema Mungu, naamini kweli huyu ndio adui yangu. Kwa nini aje siku zote tatu anakuja kwangu kufanya nini? Siku ya nne akaja, siku ya nne akatoka, maana siku ya kwanza alikuwa anasimama mlango yani kama geti la nje. Yani akatoka kule nje anakosimama akaja mlango wa ndani, yani kilichobaki ni kuweka tu mguu kuingia ndani kwangu.
Ingia ndani.
Akasimama, aliita kwa uchungu kuliko siku zote. Zawadi, Zawadi, Zawadi ananiita. Mimi nikawa siitiki. Vile vile nina kiburi, yani siku ya nne hii.
Mungu hakupa kiburi cha kutoitika.
Nikaa siitiki. Basi baadaye mwisho, yani ameita mpaka karibia kuna kucha. Baadaye akaanza kulia. Zawadi, kwa nini unanifanyia hivi Zawadi? Zawadi, kwa nini unanifanyia hivi?
Adui akaanza kulia.
Analia, ananiita, ameniita muda mrefu.
Uko tayari wakalie maadui zako?
Zawadi, kwa nini?
Akafanyaje?
Zawadi, kwa nini unanifanyia hivi Zawadi? Zawadi, kwa nini unanifanyia hivi? Mimi nikaa yani vile vile si nani. Nikaja kushtuka tena nimelala. Nikasema Mungu, sasa huyu mtu ndo ameniuzi yani kupita maelezo. Yani kwamba kumbe huyu kweli ndo adui yangu. Pale ndo nikapata uhakika. Ikawa Jumamosi, ilikuwa siku ya Jumamosi. Jumapili nikaja hapa tena kanisani. Baba akasema hivi, chukueni haya mabomu Mwende mkamwangamize adui yenu. Nikasema hapa sasa ndo naenda chumvi na maji.
Mabomu gani sasa tena hayo? Wewe.
Nikasema hapa sasa leo ndo yani naenda kuharibu kabisa yani. Nikachukua hiyo chumvi, ninaporudi sasa nikawa yani kama saa 12, nikasema hapa sasa yeye anakujaga usiku. Sasa nikienda kumwaga chumvi kwake kukiwa mchana watu watanielewaje? Nitakuwa sina uhuru. Sasa nataka niende na mimi usiku. Nikafika zangu stendi pale, nikawa nasubiri gari, nikashuka kwenye ile gari ili nichelewe, nipande gari ya nyuma ili ninapopita kwake nipite giza.
Unaona mambo?
Nikachukua chumvi nikaenda, nikajichelewesha.
Wajichelewesha kwa kusudi.
Ndio. Basi nikachukua hiyo chumvi nikapita pale, nikawa namwambia Mungu, asante kwa kunionyesha adui yangu, najua adui yangu ni huyu. Sasa kila alichokichukua cha kwangu ninakiua kupitia hii chumvi. Ana nyumba mbili zimebanana, nikamwaga chumvi kuanzia nyumba ya kwanza mpaka ya mwisho.
Katega mitego.
Ndio, nikafika nyumbani nikasema Mungu, yaani nimefanya kila unachokitaka, sasa nataka nikuone Mungu kwenye maisha yangu. Nikasema sasa kesho naenda kufanya biashara, kesho naenda kuchukua mzigo, nataka nikuone kwa sababu wewe ni Mungu, yaani neno lako haijawahi kuliacha lipotee bure. Nataka kesho nikuone. Kesho kweli nikaji, maana biashara ikiwa ngumu na maana unafika muda unakula hadi mtaji. Mungu alinisaidia tu nikaungaunga kamtaji kadogo, nikaenda zangu kuchukua nguo.
Ni kweli.
Yaani watumishi nilivyofika mtaani, yaani nashindwa kuelezea.
Wewe.
Yaani kila mtu Zawadi, Zawadi njoo.
Hey! Zawadi wewe njoo.
Zawadi njoo, yaani
Zawadi njoo huku.
Zawadi njoo. Yaani kiasi kwamba yani mpaka nguo niliyovaa mwenyewe anasema niletee kama hiyo uliyovaa.
Wanataka inunue. Wewe.
Nikasema Mungu asante, umeniheshimisha. Toka pale mpaka leo.
Anasema ile nguo niuzie basi na hii kama una kama hii nyingine.
Toka pale Mungu amenipa umiliki kila nitakapokanyaga, na nilijua kabisa kwamba nilipokuwa siuzi, kumbe kuna nyota yangu alikuwa ameichukua yeye.
Akawa kumiliki.
Kwa sababu kuna siku baba kwenye yale mafundisho alisema hivi, huwezi ukafanya biashara wakati ulimwengu wa gizani wa kishetani bado unafanya biashara. Maana mimi walikuwa hawanioni kwa sababu nyota yangu ilikuwa tayari inafanya kazi huko.
Inatumika.
Kwa hiyo mimi nikienda mtaani kama giza tu, lakini niliweza kuiteka nyota yangu kwa kutumia ile chumvi na maombi ya ibada ya urejesho.
Tuonekana.
Kwa kweli namshukuru Mungu
Uko tayari kurejeshewa na wewe ya kwako?
sana. Yaani ni hivyo, yaani nashindwa hata kueleza. Yaani Mungu amefanya mambo mengi, lakini mojawapo ni hilo. Alafu tena watumishi, hii hapa ni ombi langu au onyo langu kwa watumishi wenzangu. Zaburi ya 150. Zaburi ya 50 mstari wa 15 inasema, niite wakati wa mateso nami nitakuokoa nawe utanitukuza. Hili ni onyo. Mimi hapa nilimwita Mungu wakati wa mateso nilipokuwa siuzi, yaani kiasi kwamba natembea mtaani mpaka nasema Mungu, hivi kweli mimi kuna haja ya kwenda kanisani? Kweli Mungu nilimwita, nilipiga goti, nililia, alinisikia. Lakini mimi nikakosa kuwa na shukrani, nikashindwa kumtukuza Mungu wakati neno lake anasema niite wakati wa mateso nami nao utanitukuza, lakini mimi nilishindwa kumtukuza Mungu. Watumishi tupone. Ambaye ametendewa asimame amtukuze Mungu ili shetani aibike kwa jina la Yesu. Lingine neno langu la mwisho watumishi, shetani haogopi hata kama umeokoka, haijalishi wewe una cheo gani. Shetani anaogopa kama unajua kuitumia mamlaka uliyokuwepo nayo. Ukijua kuitumia mamlaka yako, shetani lazima anajua hapa ni moto, hawezi kukusogelea. Lakini wewe ni mtumishi unasema tu nimeokoka, ila haujitahidi kumwangamiza. Jimwangamize kwa sababu una mamlaka umepewa. Amina.
I say, ni watumishi hapa kweli, wewe ni mtumishi. Yaani kweli hapa wote ni watumishi.